Asifiwe.
My topic today is God of another chance.
Yaani Mungu wa wakati mwingine.
That is my topic today.
Hiyo ndiyo
Hiyo ndio mada.
mada yangu ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk about God of another chance.
Yaani Mungu wa wakati mwingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to be in one accord.
Nataka tuwe katika lengo moja.
When I mean God of another chance.
Nikisema yani Mungu wa nafasi nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Because this our God, it has come to my attention
Huyu Mungu wetu imekuja katika akili zangu,
that only Him is the one who can forgive us.
yeye tu peke yake ndiye anaweza tusamehe.
You know, your parents cannot give you another chance, maybe.
Wazazi wako hawawezi kupatia nafasi nyingine,
Even your wife sometimes cannot give you another chance.
mke wako hawezi kupatia nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is someone trying to get what I'm saying?
Mtu anaelewa kitu yenye nasema.
Even those our employees cannot give us another chance.
Hata wale ambao wametuajiri,
Because whenever you go against the law in the office,
yani ule wakati wenye utaenda kinyume na sheria katika ile afisi,
they will direct you to the laws.
wataenda watakuelekeza katika sheria,
Then they will ask you, you have break this law.
na watakuuliza umesoma hii sheria.
Then its consequences is this.
Hapa ndio tuna ile ambayo ni madhara,
Then they will not give you another chance.
nao hawatakupatia nafasi nyingine
Unfortunately, they will fire you out of the job.
na watakutoa katika ile kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But today, I bring you God of another chance.
Lakini leo nimekuletea Mungu wa nafasi nyingine.
Is someone getting what I'm speaking of today?
Mtu anaelewa chenye naongea?
Can you clap for me if you're hearing what I'm saying?
Piga makofi.
Clap for me if you're hearing what I'm saying.
Nipigie makofi kama unasikiza.
I want to talk about God of another chance.
Anaongea kuhusu Mungu wa nafasi nyingine.
I don't want to talk a pastor of another chance.
Sitaki kuongelea kuhusu mchungaji wa nafasi nyingine.
I don't want to talk to false prophet of another chance.
Sitaki kuongelea kuhusu nabii wa nafasi nyingine.
I don't want to talk to the handkerchief of another chance.
Sitaki kuongelea kuhusu vitambaa za nafasi nyingine.
I don't want to talk to a woman of another chance.
Sitaki kuongelea kuhusu mwanamke wa nafasi nyingine.
But today God has directed me to talk of a God of another chance.
Lakini Mungu ameniongoza niweze kuongelea Mungu wa nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Is someone getting what I'm saying?
Mtu anaelewa kitu yenye naongea?
Praise the God.
Bwana Yesu asifiwe.
This God of another chance,
Huyu Mungu ana nafasi nyingine,
it is true God to be worshipped.
ni yeye Mungu wa kuabudiwa peke yake.
Because you find in real life,
Unapata katika maisha ya kawaida
we fall into temptation.
unajiingiza katika majaribu,
But God does not get tired with us.
lakini Mungu hachoki na wewe.
If I may ask today,
Nikiuliza leo katika shule,
in schools, if you do a mistake,
ukifanya kosa,
the principal will forgive you once.
yule ambaye ni mwalimu mkuu wa mahali pale atakusamehe mara moja,
Then the second will be given suspension.
lakini ule wakati mwingine tena sasa utaondolewa mahali pale kwa muda fulani.
It's for 1 week.
Inaweza kuwa kama juma moja.
Then after that,
Kupitia mahali pale, kufika pale tena utarudi shuleni,
you report back to school. Then you do the same mistake.
na tena ukifanya makosa,
What next they will do?
kile ambacho watatenda tena watakufukuza sasa kutoka shuleni.
They will expel you from school. Praise the Lord. Praise the Lord. But what is making me happy with this our God that we worship,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kinanifanya nafurahi na huyu Mungu ambaye tunaabudu,
that even I sink into sin 700 times.
hata kama
Nimezamia dhambi mara 700.
nimeingia katika dhambi mara 7.
Praise the Lord. I'm talking about God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omera, are you getting what I'm saying? Praise the Lord.
Amen.
Unanipata kweli? I'm talking about God of another chance. Nataka tuelewane.
Ninaongelea kuhusu Mungu wana nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, us it, like human beings, you can wrong me today.
Sisi kama wanadamu, unaweza nifanyia makosa leo, sitakupatia nafasi nyingine.
I will not give you another chance to forgive you. That is the way we are. Praise the Lord.
Hapo ndio wanadamu wanakaa hivyo.
But I want to talk to this superhuman being.
Lakini naongelea kuhusu huyu Mungu ambaye ni mkuu sana.
Can someone open for me the book of Lamentation, chapter 3,
Kitabu cha Maombolezo,
chapter 3, 20, 21 to 12.
Maombolezo 3, 21,
21, 26.
21 mpaka 26.
I would like one to read step by step as we proceed.
Tutasoma moja kwa moja.
English version. So.
It say,
Yes.
"But this I call to mind, and therefore I have hope.
Yes.
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore I will hope in him. The Lord is good to those who wait for him, the soul who seeks him. It is good that one should wait quietly for the salvation of the Lord."
May God bless the reading. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu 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 asifiwe.
We are continuing. The Bible is saying very well that yet hope returns when I remember this one thing. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That let hope return when I remember only what? See, they are ceasing. Even what I've just said recently. Mnaniangusha lakini. Praise the Lord.
Amen.
I've said that the Bible is saying that yet hope returns when I remember only one.
Thing.
Only one. Pastor, you see your students. Those are your students. Praise the Lord.
Amen.
That let hope come when I only remember what? Say one thing, my believers, one thing. Praise the Lord.
Amen.
Yet hope returns when I remember this one thing. Only what? Yeah. Praise the Lord. This is one thing that when I remember, hopes come. That the Lord's unfailing love and mercy still continue. Praise the Lord. That when I remember the love, the unfailing love of Jesus Christ.
Yaani nikikumbuka ule upendo wa Yesu Kristo ambao hauishi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
And the mercy that still continues. Praise the Lord.
Na zile rehema ambazo zinaendelea katika maisha yangu.
Then as I remember also it's a continual saying that the Lord unfailing love and mercy still continue. It is fresh as the morning. Praise the Lord. That love,
Bado ni safi na katika asubuhi.
that love is fresh as the morning.
Ule upendo uko kama asubuhi.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As sure as the sunrise. Praise the Lord.
Kama vile jua linatokezea.
It continual sayings that the Lord is all I have. Praise the Lord.
Yaani Mungu ni peke yake ambaye niko na yeye.
Whom do you have apart from God? Praise the Lord.
Ni nani mwenye uko naye kinyume na Mungu?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the Lord that I have.
Yaani ni Mungu mwenye niko pekee na yeye.
And I myself, I put hope in him. Praise the Lord.
Ya kwamba naweka tumaini kwa huyu Mungu.
It does not say that he put his hope in wealth. Praise the Lord.
Yaani siweki tumaini, haisemi ya kwamba unaweka tumaini katika mali.
But he does not put his hope in his wife.
Ya kwamba hauweki tumaini kwa mke wako.
But I put hope in only one God.
Lakini naweka tumaini kwa Mungu pekee yake.
It continues saying that the Lord is good to everyone who trusts in him.
Na inaendelea ikisema ya kwamba Mungu ni mzuri kwa yule peke yake anayeamini ndani yake.
Only if you trust in God. Praise the Lord.
Yaani ukiamini kwa Mungu peke yake, ukiamini tu kwa Mungu peke yake,
Only if you trust in God is when he'll be good unto you.
hapo ndiye atakuwa mzuri kwako.
If you trust handkerchief,
Lakini ukiamini kama vitambaa,
he will only be good to the handkerchiefs. Praise the Lord.
utakuwa tu mzuri kwa zile vitambaa.
If you trust in witchcraft,
Ukiamini katika uchawi na uganga,
you will only be good in witchcraft. Praise the Lord.
utakuwa tu mzuri kwa wale wachawi na waganga.
If you trust in adultery,
Ukiamini katika uzinzi,
you will only be good to the adultery. Praise the Lord.
utakuwa tu mzuri kwa hayo mambo ya uzinzi na usharati.
If you are good in water
Ukiwa mzuri kwa maji
that we are given by the fake prophets,
ambayo unapewa na manabii wa uongo,
you will only trust in that water.
utakuwa tuna imani kwa zile vitu.
Now here comes a question.
Na sasa swali linakuja,
What of when the handkerchief will one day get torn or old?
ule wakati wenye ile vitambaa zitaharibika ama zitararuka,
What will you do? Praise the Lord.
utafanya nini?
Because we are forgetting, we only need to trust in God.
Ya kwamba unasahau ya kwamba unahitaji tu kumwamini Mungu peke yake.
You know, trusting God requires zero cost.
Yaani kumwamini Mungu haihitaji gharama yoyote.
Trusting God does not require any amount.
Ule wakati wenye unamwamini Mungu haihitaji fedha zozote.
Trusting in God does not need any fare to go for handkerchief.
Kumwamini Mungu haihitaji kwenda mahali popote ama kusafiri kutumia fedha.
Trusting God does not want pastor to come and lay his hand on you.
Kumwamini Mungu hahitaji mchungaji kukuja kukuwekea mikono.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Trusting God does not want an escort.
Kumwamini Mungu haihitaji mtu akupeleke.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Is someone trying to get what I'm saying?
Kuna mtu anaelewa kitu yenye naongelea?
You know, trusting God is free.
Yaani kumwamini Mungu ni bure.
Trusting God is free. Praise the Lord.
Kumwamini Mungu ni bure.
But what of now today?
Lakini leo,
If you hear that certain pastor is giving handkerchief in Mombasa,
lakini ukiambiwa kwamba sasa tuna mchungaji anapatiana vitambaa pale Mombasa,
then all your hopes in the handkerchief.
Yes.
All your hopes is in the handkerchief.
Yaani tumaini yako yote iko tu katika zile vitambaa.
It is expensive. Let me tell you that it is expensive.
Yaani iko ya juu sana katika kifedha.
It is expensive this way.
Ni ya juu kwa kifedha kwa hii sehemu.
Number one, you look for transport
Yaani unatafuta ambayo ni transport kutoka hapa mpaka pale Mombasa
from here to Mombasa so that you can go and get handkerchief.
ili uweze kupata ile kitambaa.
Is someone getting what I'm trying to say?
Unaelewa kitu yenye naongelea?
Is someone trying to get what I'm trying to say?
Unaelewa kitu yenye naongelea?
You know, trusting handkerchief.
Ule wakati wenye unaamini katika ile kitambaa,
Number two, you take your time, you yourself moving plus your transport.
ule wakati kutoka hapa mpaka pale unaharibu wakati wako,
Then you'll be spending much days on the road.
na tena utachukua muda mrefu, siku mingi kwa njia.
But we are forgetting that trusting God does not require anything.
Na tunasahau kumwamini Mungu haihitaji kitu chochote.
You can trust God in your bedroom.
Unaweza tu kuwa pale kwa nyumba na unamwamini Mungu.
You can trust God while sleeping.
Unaweza kuwa tu pale umelala na unamwamini Mungu.
To mean trusting God does not mean me to move. Praise the Lord.
Yaani kumwamini Mungu haimaanishi ya kwamba mpaka usonge.
Ah, someone trying to get what I'm saying.
Mtu anaelewa kitu yenye naongelea?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Trusting in God.
Yaani kuweza kumwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
It is continued by saying this.
Yaani inaendelea ikisema hivi.
So it is best for us to wait in patience. Praise the Lord.
Yaani ni sisi tuweze kungoja katika subira.
Very powerful. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is best
Yaani ni mkuu sana
for us to wait in patience.
ili tuweze kuweza kungoja kwa subira.
That simply means
Yaani inamaanisha
that when we are waiting something from God,
ule wakati wenye unangoja kitu kutoka kwa Mungu, usiwe mtu wa haraka,
we need not to be in hurry. We need to be in competition. Praise the Lord.
usiwe mtu ambao ni wa kubishana.
Wait for your time.
Yaani ngoja ule wakati wako.
Move at your own pace.
Yaani tembea katika nafasi yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that for us to wait in patience,
Ya kwamba ule wakati wenye tunangoja katika subira
to wait for him to come and save us.
ili aweze kukuja kutukomboa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together? Can someone also open the book of John, 1 John chapter 1 verse 9.
Waraka wa Yohana kwanza chapter
John 1:9.
1:9.
Who is there kindly? Who is there? Time is not on our side. Yes. Apostle.
First John,
1:9.
The Bible says, "But if we confess our sins to him, he is faithful and just to forgive us and to cleanse us from every wrong.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
If we claim we have not sinned, we are calling God a liar and showing that his word has no place in our hearts."
God bless the reading. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Is someone getting? Praise the Lord.
Mtu ananielewa?
We are talking about God of another chance.
Yaani Mungu wa nafasi nyingine.
It is saying that, but if we confess our sins, praise the Lord.
Yaani ukikiri dhambi zako,
Just imagine the way trusting God is very simple.
Ukikiri dhambi zako.
Just imagine how to trust in God is very simple.
Angalia vile ile kuweka tumaini kwa Mungu vile ni rahisi.
There are no many rules
Hakuna sheria zingine.
to be followed when to trust, just to trust in God.
Yaani hakuna sheria mingi ili uweze kumwamini Mungu.
That's why I say that God of another chance.
Ndiposa nimesema ya kwamba Mungu wa nafasi nyingine.
For God to give you that chance,
Ya kwamba ndiposa Mungu akupatie hiyo nafasi.
this is what you should do.
Hivi ndivyo unafaa ufanye.
That we only need to confess our sins.
Yaani unahitaji kukiri dhambi zako
Only for God to give you another chance.
ili Mungu aweze kukupatia nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
That he will keep his promise and to do what is right.
Yaani utaweka maagano yake ili uweze kufanya ambacho ni kizuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
That he will forgive us our sin and purify us from wrongdoing.
Atatusamehe dhambi zetu na aweze kutuosha kutokana na zile dhambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, saints. Are you getting something up to them?
Unaelewa kitu?
Are you getting something up to them?
Tuna kitu yenye unapata.
I hope you are getting something up to there.
Najua unapata kitu kufikia mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking God of another chance.
Yaani Mungu ana nafasi nyingine.
God that will come when people have thrown you away.
Yaani ule Mungu mwenye atakuja ule wakati wenye watu watakuwa wamekuacha.
God that will come when you are abandoned.
Ule wakati ambao utakuwa umeachwa, Mungu atakuja.
All I'm talking about God who can come when people have run away from you.
Yaani ule wakati wenye watu watakuwa wamekukimbia, huyu Mungu naye atakuja.
I'm talking about God when people have traveled leaving you behind will come for you.
Yaani ule wakati wenye watu watakuwa wamesafiri, huyu ndiye Mungu atakayekuja kwa ajili yako.
I'm talking of God who cleansed my sins and now is letting me delivering to you people.
Yaani naongelea ule Mungu ambaye aliosha dhambi zangu na akanipatia nafasi ya kwamba naweza kuzungumza na nyinyi watu.
I'm talking to God of another chance that had led you to come and say that to listen to the good news of God.
Ya kwamba yule Mungu ambaye ni wa nafasi nyingine ambaye amenifanya niweze kuja kusikiza neno lake.
Because if the examination could be done today,
Yaani kama mtihani ungefanywa siku ya leo,
you are not worth sitting the God's exam. Hatustahili kufanya mtihani wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
If the exam could be done today,
Yaani kama mtihani ungefanyika leo,
many of us could be called failures in front of the God.
yaani wengi wangefanya wenye walianguka katika mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If God could become today,
Yaani Mungu angekuja leo,
we could not fit in his car. Praise the Lord.
yaani hatungeweza kutoshelea katika ile gari yake.
Now let me show you how God is another of another chance is very power.
Yaani acha niwaelezee vile Mungu wa nafasi nyingine ako na nguvu zaidi.
I hope every of you know the man called Peter.
Nataka kila mmoja, najua kila mmoja anaelewa mtumishi ambaye anaitwa Petero.
This man called Peter, he denied Jesus 3 times.
Petero alimkataa Yesu Kristo mara tatu.
Praise the God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
This man called Peter denied Jesus 3 times.
Yaani Petero alimkataa Yesu Kristo mara tatu.
Praise the God.
Bwana Yesu asifiwe.
But you do know what? Don't you know what happened?
Lakini unajua chenye kilitendeka?
Jesus Christ himself, who we denied,
Yaani Yesu Kristo ambaye Petero alikataa,
make him to be a minister to his church.
yaani akamwacha kuwa msingi wa kanisa.
That is the God of another chance.
Yaani huyo ni Mungu wa nafasi nyingine.
Jesus himself never judged
Yaani Mungu mwenyewe hakuhukumu
that this man called Peter
ya kwamba huyu Petero
is the same person who denied me 3 times.
yeye tu ndiye amenikataa.
But now, the way I, Jesus, am clean,
Lakini sasa ya kwamba vile mimi ni msafi,
I don't see if Peter is equal to walk with me.
ya kwamba sioni kama Petero
Ni sawa sawa kutembea na mimi.
ni sawasawa kutembea na mimi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is Jesus. Now let me ask you. Let me ask you now.
Acha nikuulize,
If it could be you and me,
kama angekuwa wewe ama mimi,
that Eric has denied me 3 times,
ya kwamba Eric amekukataa mara tatu,
will you just even invite me into your house?
Kweli ungeweza kunikaribisha kwa nyumba yako?
Tuongee tu kweli. Tuongee tu kweli wa Kristo.
Let us say the truth as Christians.
Usikieni Sister Mercy ndiye amekukataa mara tatu.
Ya kwamba usikia kwamba Mercy amekukataa mara tatu.
Na unasema Mercy tunatembeanga na yeye.
Now you say that I normally walk with Mercy.
Mercy namwambianga siri zangu za kindani ndani.
And I normally tell Mercy my secrets.
Mercy ni rafiki yangu mpendwa sana.
And Mercy is my friend.
Alafu unasikia
And you heard
Mercy amekugeuka.
Mercy now has overturned.
Story ambayo uliambia Mercy za kindani ndani.
And what you told Mercy in secret, Now he goes to Mama Flower
Ameenda kwa Mama Flower. Unaona wale Mama Mildred.
or Mildred.
Ako hivi na hivi na hivi.
And he tells her the secrets.
Peter does not work like that.
Haifanyiki namna hivyo.
Jesus does not work like that.
Yaani Yesu Kristo afanyi kazi namna hivyo.
Jesus does not work like that.
Yaani Yesu Kristo afanyi namna hivyo.
Because Peter himself
Ya kwamba Petero yeye mwenyewe alimkataa Yesu Kristo mara tatu.
denied Jesus 3 times. How sweet is Jesus? Can you wave? Can you even see me? How sweet is Jesus?
Yaani punga mkono, punga mkono.
How sweet is Jesus? That Jesus is so sweet. Why Jesus is sweet? Yeah.
Yaani Yesu Kristo ni mzuri sana.
That Peter denied him.
Ya kwamba Petero alimkataa Si mara moja.
Not even just once. No, us normal believers,
Kama sisi ambao ni waamini,
sometimes you say that mouth slides.
wakati mwingine tunasema kwamba mdomo umeteleza.
My mouth can slide against you once.
Mdomo wangu unaweza teleza kwako mara moja.
Not that nimekutusi,
Si ya kwamba nimekutusi.
imeslide na umesikia. Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Sijakutusi, yani imeslide na umesikia. Fujo yenye utakuja nayo to backfire, fujo. Wewe ndio unaniongelea. Unaona hiyo kitu. Praise the Lord.
Amen.
But Peter himself,
Lakini Petero mwenyewe,
Jesus is faithful. Praise the Lord.
Yesu, Yesu, Petero akamkataa Yesu.
Jesus, Peter denied him. Not only once, not only twice, but 3 times.
Si mara moja, si mara mbili, lakini mara tatu.
But Jesus never said that I don't want you.
Lakini hakusema kwamba hataki Petero.
You know, us normal believers,
Lakini sisi kama waamini,
nikikanyaga tu mguu yako sahihi,
ule wakati wenye nakanyaga mguu wako,
hautanitaka the rest of your life.
Amen.
Tena utapa ya kwamba kama ni kungana kikae. Ai. Ai. Praise the Lord.
Amen.
Why can't us be like Jesus?
Mbona tusiwe kama Yesu Kristo?
Jesus is sweet, brothers. Jesus, if you know, if you can just, if you can just know the taste, just the taste of Jesus.
Yesu Kristo ni mzuri. Ukijua tu ile dhamana ya Yesu Kristo.
Just taste of Jesus. Praise the Lord.
Yani ile dhamana.
You know the taste of Jesus is what have made us the way we are today.
Ile dhamana ama uzuri wa Yesu Kristo ndiyo imefanya tuko vile tulivyo siku ya leo.
You know what is making me happy, Pastor?
Kile ambacho kinanifanya kuwa na furaha.
You know, people are struggling to fit in the vitu za dunia.
Watu wanang'ang'ana ili waweze kuingiana na vitu za dunia.
But me, I'm struggling to be like Jesus.
Lakini mimi nang'ang'ana ili niweze kuwa kama Yesu Kristo.
But you cannot be like Jesus
Lakini uweze kuwa kama Yesu Kristo
because of your own behaviors. Praise the Lord. Kulingana na tabia yako ito kufanya kwa kama Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Is someone getting what I'm saying? Yawa. Ai. Mtu anapata hiyo kitu kweli. Tabia yako unaona yuko kusengenyana kwako will not make to be like Jesus. Hata uimbe mpaka uruke namna hii, you cannot be like Jesus.
Your behaviors.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona hiyo kawivu ndogo ambayo kinakusumbua. Hiyo peke yako ukitoa tu saa hii utoe usema wivu huko staki, you be like Jesus. Praise the Lord.
Amen.
You have another man called Jonah.
Tuna yule ambaye alikuwa anaitwa Yona.
Jonah.
Jonah.
Yes, Jonah. Praise the Lord.
Amen.
This man called Jonah.
Yule ambaye alikuwa anaitwa Jonah.
This man called Jonah hide himself from Jesus, from God, not Jesus.
Jonah aliweza kujificha kwa ajili ya uso wa Mungu.
Jonah tried to hide himself from God.
Aliweza kujificha kwa uso wa Mungu.
When God told him
Ule wakati wenye Mungu
that Jonah,
alimwambia kwamba Yona,
I want to send you to Nineveh
nataka kukutuma katika Nineve
so that you can go and spread my words.
ili uweze kwenda kutangaza neno langu.
Who know what Jonah did? Nani amejua kitu Jonah alifanya? Who knew? Who know? Hey, Kisongo. Nani alijua kitu Jonah alifanya? Yes, Esther, what did Jonah did? Hey. What did Jonah do? When this God tell him to go to deliver his message into Nineveh, what did Jonah did for God?
Very nice. Praise the Lord.
Amen.
Jonah declined the message that God gave him.
Yaani alikataa ile ujumbe yenye Mungu alimpatia.
Hey. Praise the Lord.
Amen.
But if today, if I can send Esther,
Ya kwamba kama leo, ya kwamba leo kama naweza mtume Esther,
go and call for me Kevin.
ya kwamba enda uniitie Kevin,
Utasema,
utaona amekunja mdomo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ananituma kama nani?
Yaani unanituma kama nani?
Kama ananituma kama nani?
Unanituma kama nani?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But we are forgetting a simple man called God.
Lakini tunasahau ya kwamba tuna aliye anayeitwa Mungu
Sent Jonah
alimtuma Yona ili aweze kwenda katika mji wa Nineve
to Nineveh so that he can go and to deliver his message to them.
ili aweze kupeleka ujumbe katika ule mji.
But Jonah declined.
Lakini Yona alikataa.
But Jesus, God himself never bothered.
Lakini Mungu hakusumbukana na yeye.
What of ingekuwa wewe ni kutobu nipeleke ujumbe pale Kariobangi ukatai. Si, hey. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are being told that Jonah declined God's message.
Yaani Yona alikataa ujumbe wa Mungu.
God of another chance. Praise the Lord.
Yaani Mungu ana nafasi nyingine.
We are being told that God forgive him.
Yaani Mungu alimsamehe Yona.
God forgive him and make him from forgiving him,
Alimsamehe Yona. Na kwa ile kumsamehe,
he still uses him
na tena anamtumia Yona
through the fish.
kupitia katika ile samaki,
And God makes sure Jonah reached Nineveh and preached the word of God.
na akahakikisha kwamba Yona anafika katika ule mji wa Nineve kwa ajili ya ujumbe.
Can you clap for that good news? Can you clap for Jonah?
Pigia Yesu makofi.
Can you clap for Jonah? Can you clap for Jonah? Praise the Lord. That is a legend.
Amen. Amen.
That is a legend.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God used, that is God of another chance.
Yaani Mungu ana nafasi nyingine.
God never looked that Jonah has declined my message.
Yaani hakuangalia kwamba Yona amekataa ule ujumbe.
You know, there is something called forgiveness.
Ule tuna kitu ambacho kinaitwa msamaha.
But even a young child can wrong you.
Ya kwamba hata mtoto mdogo anaweza kukosea.
Then you relax and say, I cannot forgive this small child.
Na unasimama unasema kwamba siwezi samehe huyu mtoto mdogo.
This one is very illustrious.
Ya kwamba hii ni hatari sana.
I cannot forgive this child.
Ya kwamba siwezi samehe huyu mtoto mdogo.
This child needs strokes of canes.
Huyu mtoto anahitaji viboko.
Now let me ask you.
Nikuulize swali.
Between Jonah and God, who was big? Let me use that term.
Mungu na Yona, nani mwenye alikuwa mkubwa?
Who was big between Jonah and God?
Nani aliyekuwa mkubwa?
And between God and Jonah, who gave, nani alituma mwenzake? Praise the Lord.
Who sent another one?
To mean me, I sent Joel, Joel declined. Praise the Lord.
Yani namtuma Joel na alafu anakataa.
Besides it all,
Kwa hayo yote,
I never looked. You, God never looked that Joel alikataa.
yani hakuangalia kwamba Joel amekataa.
God still give Jonah another chance.
Ya kwamba Mungu tena anampatia nafasi nyingine Yona.
God also give him fare.
Na tena anampatia ile hali ya kusafiri.
God gave him fare through the fish.
Akampatia hali ya kusafiri kutumia samaki.
How sweet is God? How sweet is God? God gave Noah fare through fish.
Yaani alimpatia mbinu ya kusafiri kutumia samaki
Ni ukweli ama uongo? Hata kama wewe umekataa, kama umekataa kwa kuna mbinu nyingine yenye Mungu atatumia yenye hutaelewa.
kwa sababu mashua ilikuwa inasumbua.
Bas. Praise the Lord.
Amen.
That's how God works. God of another chance.
Yaani Mungu anafanya hivyo, Mungu wa nafasi nyingine.
That is God of another chance.
Yaani huyo ndiye Mungu wa nafasi nyingine.
God of another chance.
Mungu wa nafasi nyingine.
Wapenda, to be in Christ is, yeah, it is sweet.
Yaani kukaa kwa Mungu ni kitu kizuri sana wapendwa.
Kukaa kwa Mungu ni number one, I don't pay for anything.
Na ndipo hauwezi lipa kitu chochote.
For me to come, I have not paid anything.
Mimi kukuja mahali hapa sijalipia kitu chochote.
For me to stand here so that I can speak to you, I have not paid anything.
Kusimama mahali hapa kuweza kuhubiri sijalipia kitu chochote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nothing I've paid to come and you
Hakuna ambacho nimelipa ili niweze kukuja.
if I'm not lying,
Kama sidanganyi.
you know that sometimes you have to pay the access fee kuingia kanisa.
Yes.
In some churches
Tuna sehemu zingine makanisani
lazima ulipie kwa mlango ndio ukuje ukae kwa kitu vile umekaa.
mpaka ulipo ukiingia kanisani.
Kweli ama uongo? Ziko. Kweli ama uongo? Hao watu hawajasikia habari.
Si ni ukweli? You have to pay is when you come and access the seat. Then for you to come and listen, only just listen this word
Na ndiposa ukuje ili uweze kusikiza neno
that God has given me for free,
ambapo Mungu amekupatia bure,
and me also have to deliver it for free.
na mimi pia nafaa nipatiane bure,
That we have to pay just to listen for the word.
lakini unafaa ulipie kwa ajili ya kusikiza hilo neno.
May God close the mouth of those people. Mungu afunge midomo yao wache kuhubiri. Hiyo ni uongo, hiyo ni matapeli. Mungu afunge midomo yao. If God has given me this good message for free,
Kama Mungu amenipatia huu ujumbe bure,
yaani nimekaa tu kwa nyumba yangu Mungu akanipatia ufunuo, go on to talk to them about God of another chance.
Yaani Mungu ana nafasi nyingine amenipatia ujumbe ili niweze kuwaletea.
Nikuje niwaletee. Mimi sasa nimeweka tena kwa biashara.
Na mimi nachukua inakuwa biashara sasa.
God has given me for free.
Mungu amenipatia bure.
Then I want you to pay.
Na ninataka tena ulipe.
Is when you can be saved.
Ili uweze kukombolewa.
Kama ina akili yenye niko nayo, Mungu achukue tu sahihi. Hiyo ni uwizi katika Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is stealing in Christ.
Yaani hiyo ni wizi ndani ya Yesu Kristo.
God does not work like that way.
Yaani Mungu hahitaji tuende vile watu wengine wanaenda.
There is this another man called the prodigal son.
Yaani yule ambaye alikuwa anaitwa mtoto mpotevu.
God of another chance.
Yaani Mungu wa nafasi nyingine.
Listen to this one.
Sikiza hili.
This is serious.
Hii ni lile ambalo ni hatari sana.
The prodigal son.
Yaani mtoto mpotevu.
This son, when we read his story of him,
Huyu mtoto, unaposoma historia yake, tunaambiwa
we are being told that this child went to his father.
Yaani huyu mtoto alienda kwa baba yake.
Then he told his father, I don't fit sitting in this your compound.
Na akaambia baba yake, Sioni kama niko na furaha ya kuendelea kukaa pamoja na nyinyi katika hii sehemu.
So you, what you can do,
Yaani chenye unaweza fanya,
just give me my wealth, so that I can start enjoying my life.
nipatie mali yangu ili niweze kwenda na niweze kuweza kusherehekea katika mali yangu.
I'm talking about God of another chance.
Yaani naongelea kuhusu Mungu wa nafasi nyingine.
This man went.
Na huyu kijana akaenda.
You know, that is real life.
Na hii ni kitu ambacho ni cha maisha ya kawaida.
It would make that thing try to happen into my life.
Na hata ikajaribu kufanyika kwa maisha yangu.
Because I was seeing the earth is very tough for me.
Na mambo ilikuwa ngumu kwangu.
So I was just saying, if somebody can just come and tell this my parents,
Na nilikuwa nasema, kama mtu anaweza, yes.
Mtu anaweza kuja ambia wazazi wangu,
Mtu anaweza kuja niambie wazazi wangu,
through his help,
kupitia kwake, kwa usaidizi wake,
so that I can get my portion,
naweza pata sehemu yangu,
so that I can go where I don't know,
ili niweze kwenda mahali penye hata sijui,
so that I can settle.
Na niweze kukaa.
I can dance in that the way I want.
Naweza cheza mahali penye nataka.
I can fieka fieka the way I want.
Naweza fanya vile nataka.
So I want to comfort myself.
Nataka kuweza yani kujifunika.
This man was given everything by his father.
Huyu kijana alipewa kila kitu ambacho kilikuwa chake na babake.
He enjoyed whatever he wanted.
Na akaweza kufurahia kila kitu ambacho alihitaji.
He does all what he wanted to do.
Na ile kitu yote ambayo ilistahili kufanyika.
But unfortunately,
Na mambo ya hatari sana, kitu cha ajabu,
he come to realize that all wealth that he was given by his father
alikuja kugundua ya kwamba ile mali yote ambayo alipewa na babake, Ile yote mali imeisha.
has been finished. He has got no option.
Na hana tena jawabu lingine.
He has got no any option.
Hana tena jawabu lingine.
You know the time you have wealth,
Ule wakati wenye uko na mali,
you can make more 100 times friendship.
unaweza kuwa na marafiki wengi sana.
Wakati kuna pesa kuna marafiki kama njugu, wacha niwaambie.
Amen.
Wakati kuna pesa, you have friends than kama kitu ingine. Kosa hata shilingi, hata mimi utaniona kwako, urafiki itaisha.
Amen.
Ask me why. You know, us, we love to harvest where we have never planted.
Yaani tunapenda kuvuna mahali penye hatujapanda.
Is someone trying to get what I'm saying?
Sijui kama unaelewa.
Ametoboka leo tunataka kumkula.
Yaani siku ya leo ako nazo tunataka tukule hizo zenye ako nazo.
If I can give you an example.
Naweza kupatia mfano.
If you go to the bar,
Ukienda pale katika zile club,
For example, I'm the one who has sponsored all of you for drinks.
Kwa mfano mimi ndio nimewaita nyinyi wote.
You know, I don't know how people are becoming full.
Sijui kama vile watu wanakuja kuwa wajinga.
You know, the one who buy the alcohol
Ule ambaye ananunua zile ambazo ni pombe,
does not consume a lot.
yani yeye hatumii zile pombe sana.
But the one who has been bought for the alcohol,
Lakini yule ambaye amenunuliwa,
he will drink until sink into it.
yani atakunywa mingi kwa sababu ni ya bure.
How stupid are these people?
Unajua watu ni wapumbavu sana.
There is another day you call them that thing is taking them, they are, then they fall down.
Ule wakati yani ile yenye inaitwa pale Malaysia inaitwa zero joint.
Wale watu. Bas. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This man, after enjoying all of his wealth,
Yani ule wakati wenye huyu kijana alitumia mali yake yote,
so he was asking himself, how will I go back to those my parents?
alikuwa anajiuliza, yani nitarudi aje kwa wazazi wangu?
The Bible is telling us this man was feeding or was eating with the pigs.
Alianza kukula mpaka na nguruwe.
Maisha imemchapa.
Yani maisha ilimkataa.
The life have shaped him.
Yani maisha ilimchonga.
You know, life shape you where you fit.
Ule wakati wenye, mahali penye uko maisha inakuchonga.
You know what is making up with this God?
Ule kitu yenye inanifanya nakuwa na furaha na huyu Mungu.
That when you are trying to develop horns,
Ule wakati wenye unakuwa na pembe,
God will come and dehorn you very nicely.
Mungu anakuja sasa anatoa pembe.
God will dehorn you very nicely.
Mungu anakuja anakata pembe.
God knows how to do what is called dehorning.
Yaani Mungu anajua vile anakata zile pembe.
If you ever pass where they are doing panel beating,
Ule wakati wenye unafanya
panel beating, that's how God is dehorning people.
panel beating, Yaani Mungu anafanya hivyo.
Praise the Lord. God will level us you to where you are supposed to belong.
Anakurudisha vizuri kutoka mahali penye ulikuwa pabaya mpaka pazuri.
And this is how God dehorned this the prodigal son.
Na hivyo ndivyo Mungu aliweza kukata pembe za yule ambaye alikuwa mtoto mpotevu.
But what makes me happy when I continue reading this story,
Nikiendelea kusoma hii historia, kitu ambacho kinanifurahisha
that you know many people forgot
ya kwamba watu wengi wanasahau
that only God is the one who entered it into his father's heart.
Ya kwamba Mungu peke yake, huyo kijana peke yake ndiye alienda ndani ya
No, you don't get me right. I will say that people forget that it is only God that entered
Yani watu wanasahau ya kwamba ni Mungu peke yake ambaye anaenda
into his father,
katika babake.
ambaye alikuwa katika babake.
Amekuwa katika babake.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
People are not getting what I'm saying. Yeah, and this is the point. This is the point. Are you getting what I'm saying?
Amen.
This is the point. This is serious. That God, when God wants to help you,
Mungu anapotaka kukusaidia
God will use Kevin.
atatumia Kevin.
God will not come from heaven to come and help you now.
Yani hatatoka tu mbinguni alafu anakuja kukusaidia direct.
Now my question, simple question come.
Sasa swali langu linakuja.
Kama uongei na Kevo na Mungu amemtumia kukusaidia, je,
Ule wakati wenye uzungumzi na Kevin na Mungu amemtumia kwa ajili ya kukusaidia,
jiulize hiyo swali, utasaidika vipi?
Utasaidika vipi?
Na inanisaidia nikuje nikwambie.
Amen.
Do not neglect anybody in this life. Usidharau kila mtu.
Amen.
Because you don't know where salvation can come from.
Ujui mahali penye wokovu unatoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
God does not come from heaven.
Yaani Mungu hatatoka tu mbinguni.
That's why this son, after degrading his parent,
Ndio sababu huyu kijana ule wakati wenye aliwashusha wale wazazi wake,
until when he looks at his parent,
mpaka ikafika akiangalia wazazi wake,
then he said, "These my parents are nothing in front of me."
Akaona ni bure sana kwa maisha yake.
Then he went forward and tell them, "Better you give me wealth so that I can live for you this your compound."
Na akaenda zaidi na akawaambia, Nipatie mali yangu ili niweze kutoka mahali hapa.
That the plate you kick with your leg
Ile tu sahani yenye ulipiga na mguu wako
is the plate will come and talk near. Yes, mabiro talk near we walo.
Hiyo sahani ndio utakuja tena utumie.
Hiyo sahani ambayo umpiga teki nitakuja upakuliwe ndani tena ukule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
This the same son ambaye anakataa baba yake.
Huyu tu kijana ambaye alimkataa babake ama wazazi wake, sasa anarudi kama ameisha, amepitia mateso,
Anarudi akichapa, anarudi nyumbani. He is now helplessness.
yaani hana usaidizi wowote.
Wasichana wazerembo ambao walikuwa nao hawako.
Wale wasichana wenye alikuwa anapenda hana hao wasichana.
Wale walikuwa na dance nao Prince Center hawako. Wale ambao walikuwa wanafanya nao usherati, they are not there to be seen. Ule baba yake ambao alikuwa anataka ndio sasa anarudi kwake, anarudi akichoka choka hivi. Dad, I'm back to you. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni uchungu wapendwa. We need to be serious. But I'm with this person called God.
Nafurahia sana kwa Mungu.
After all doing this drama,
Kwa yale yote ambayo yalitendeka,
God come into his father's heart.
Mungu anakuja katika moyo wa babake.
God talking to his father.
Mungu anaongelesha babake.
That's why I come with a point saying
Na ndiposa nimekuja na jambo ambalo linasema
that when God wants to bless you,
ule wakati wenye Mungu anataka kukubariki
it does not come from heaven.
hatoki tu mbinguni, anatumia
He will use that person you neglect.
yule mtu hata mwenye ulikataa.
This prodigal son neglected his father
Huyu kijana mpotevu alikataa babake,
until he sees like his father is nothing before him.
na hata akaona kwamba babake hafai katika maisha yake.
He never knew that this father will be his savior.
Hakujua kwamba babake tena ndiye atakuja kuwa mkombozi.
Do you see how God works?
Unaona vile Mungu anafanya kazi.
Do you see how God works?
Unaona vile Mungu anafanya kazi.
That the person you live for the ground for,
Ule mtu mwenye ambaye unakataa,
you know you can leave church for the pastor, that pastor have lived for you that your church.
unaweza toka kanisani ukatae kanisa,
But when things are start coming worse into your life,
lakini ule wakati wenye mambo inakuwa magumu,
this prodigal son just seated where he is,
yani alikaa mahali penye alikuwa,
he was just asking, where did I went wrong?
na akajiuliza ni mahali gani penye nilifanya vibaya, na akakumbuka,
Then he recalled, I left my father's home.
niliacha boma la babangu,
I left the church
niliacha kanisa
where pastor was my servant.
ambapo mchungaji alikuwa mahali pale kama mwelekezi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This man now asking himself question,
Na akaanza kujiuliza maswali,
where if I could go, I will succeed into life.
na nikienda mahali pale nitaweza kufanikiwa maisha yangu.
After surveying,
Baada ya kuangalia
the friends he was working with are now no longer to be seen.
wale marafiki wenye alikuwa nao hakuona yeyote,
The friend they were eating with himself are no longer to be seen.
wale ambao alikuwa anakula nao hakuona yeyote, na akasema acha nirudi kwa baba yangu.
Then he said, back to my father. When he come back to his father,
Aliporudi kwa babake,
because I told you previous that God used his father
na niliwaambia kwamba Mungu alitumia babake
to accept him back.
ili aweze kumkubali tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God of another chance.
Mungu wa nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God of another chance.
Mungu wa nafasi nyingine.
His father accepted him
Babake alimkubali
the way he was, because the Bible says very well,
vile alivyokuja. Biblia inatuambia
he was smelling with dirty clothes.
alikuwa mchafu sana na nguo ambazo ni chafu.
I think you know those people who come where pigs are being figured.
Unajua vizuri yule mtu mwenye anatoka mahali penye tuna nguruwe ziko.
Life are shaped, you know, you can only eat with pigs.
Yaani maisha imekukataa mpaka unaweza kula tu na nguruwe.
But because God uses his father,
Lakini kwa sababu Mungu alitumia babake, tunaambiwa
we are being told the way he was smelling,
vile alivyokuwa ananuka,
his father hugged him.
babake aliweza kumkumbatia, akamwambia karibu nyumbani mwanangu.
Karibu nyumbani mwanangu. That is God of another chance.
Huyo ndiye Mungu wa nafasi nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that's how God's work.
Na hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi yake.
So I want to leave you with one verse.
Nataka kuacha
I want to leave with one proverbs ama misemo
yani msemo mmoja.
that any friend, wacha niseme kwa Kiswahili, ule ambao unamdharau saa hii sasa hivi, ule ambao unamdharau saa hii ndiye atakuwa msaada wako kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie mtu. Ndio maana sisi venye tuko hapa, we are one family. Praise the Lord.
Amen.
Kama umeona ninaenda kuzama kwa shimo.